إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، هل الزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mukaddima niloanza, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni nabii ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kikabebwa na watu 10 na zaidi, na katika nguvu zake alikuwa ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alaihi, ngumi moja tu kaua mtu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Nabii Allahi Musa ni sawa bin sawia na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walishindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, niachieni mimi jiwe hili. Akapiga kidogo tu, likatoa macheche, likapasuka vipande vipande. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, na huruma na upole wa Nabii Allahi Harun pia mtume kapewa. Nabii Harun alikuwa mpole sana, mpaka siku moja Nabii Allahi Musa akaja akamkamata ndevu zake akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dallu, Tizama Bani Israeli wanafanya mpaka kuabudia ndama. Huruma zako zimefuka mpaka huji kuniambia. Akasema, yabna ndugu yangu, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, nilikuwa nasubiri kuwagawa, naogopa kuwagawa Bani Israeli. Alikuwa akikamata amri wa azmata Suleimana, hata ile adhama, utajiri wa Nabii Allahi Suleimani mtume kapewa, lakini adhama ya bwana mtume haikuwa pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban. Unaonaje hii milima ya Maka yote, milima ya dunia nzima, Allahumma hawilha ila dhahabin, tuifanye dhahabu upate kutumia. Unasemaje Muhammad? Angekubali, angemshinda Nabii Allahi Suleiman. Sababu Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, bali alikuwa na kijimlima cha dhahabu. Lakini kwa kutosheka kukubwa mtume qani'an, asema uridu an nakuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'a yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe mtume leo nakula kidogo nipate kumshukuru Mola wangu, na kesho naishiwa nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, hata zile nguvu na ushujaa wa Nabii Allah Daudi alipewa. Alikuwa mtume kana yatakaddamu aljaish, alikuwa anatangulia mbele katika vita. Sayyidina Ali anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Makundi ya vita yakielekeana wajhan biwajhi, face to face, man to man, uso kwa uso, wote tulikuwa tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Mtume alikuwa shadid, Mtume alikuwa na nguvu, Mtume alikuwa akipigana. Na ukiwaambia Waislamu Mtume alipigana pia, fikra zinasafiri mbali. Alipigana huyu kweli. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, alikuwa mpole, mcheshi, mumbasitul wajhi, muda wote mkunjufu wa uso, mubtasimun, anasmaili, bimili famihi, mdomo wote Mtume anasmaili. Mtume alikuwa anapigana. Sehemu ya ukali alikuwa serious, hataki maskhara, na sehemu ya upole huwa hapandi Mtume. Na ukisema ghazwa au maghazi ni vita, kapigana mwenyewe kwa mkono wake vita 27. Lakini ukisema saria, alituma jeshi mara 47. Ikhwatal iman, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anasema hii miezi wa kwanza wa pili ipo 12. Toka imeumbwa mbingu na ardhi, siku hizo hesabu zilianza. Lakini katika miezi 12 hii kuna miezi minne mitukufu sana. Kuna sharafu makan, kuna amakin muhtaram, kuna baadhi ya sehemu tukufu sana, lakini kuna sharafu zaman, kuna almawasim muhtaram, kuna baadhi ya nyakati hazifanani na nyingine. Ni tabia ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, yani sunnati tafadhul ni system ya Mwenyezi Mungu, anafadhilisha, anatukuza baadhi ya vitu juu ya vitu vingine. Hii ni taratibu yake. Lakad faddala Allahu ashya'an ala ashyai, mji huu ni mtukufu kuliko mji ule, mpaka majabali, jabali hili tukufu kuliko mengine, mpaka watu. Kuna watu watukufu, lakini watukufu wa watu ni mitume, na mitume wenyewe wanazidiana. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin, mtukufu wao bila shaka ni Mtume Muhammad. Basi pia baadhi ya masiku na baadhi ya miezi ina utukufu. Wanachuoni sema inna lillahi nafahatin almubadara, kuna kipindi Mwenyezi Mungu anaachia zile ofa, zile rehema zake kwa wingi, Msiziache, unachangamka pale. Matendo mnayoyafanya yana ujira mkubwa, hasatan mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ikhwa, japokuwa leo hatuuzungumzi sana, kwa utukufu wake una majina 28. Rajab Mudhar, Shahrul Asab, ni mwezi wa kumimina kheri, una majina mengi na ndani yake kuna mambo mengi, kuna matukufu mengi. Ni kipindi ambacho rehma za Mwenyezi Mungu, angalia hata wenyewe unaitwa Rajabun. Ukisema Rajabun tu, hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin, kuna herufi tatu, kuna ra, kuna jim, kuna ba, ambayo wanawachuoni wanasema ra hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab, kuna rehma zinashuka nyingi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Sasa maudhui yetu inasimama sehemu moja, tosheka na hili. Tupo mwezi mtukufu wa Rajab, na mwezi utokea umeanza, umeelezwa tokea Ijumaa iliyopita, fadhila za saumu zake, fadhila za kheri zake. Tosheka, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini miezi hii mabwana ina miko. Wanawachuoni wanaoita mwezi wa Rajab ni shahrul mazra, ni mwezi wa kulima sasa hivi, ni kilimo sasa hivi. Ukishakuja mwezi wa Shaaban ni shahru siqaya, ni mwezi wa kumwagilia sasa yale mazao, alafu tukavune Ramadhani. Ukitaka uipatie Ramadhani, jiandae mapema hivi sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Wengi wanaikosa Ramadhani kwa sababu wanaivamia, lakini salafna salih, wema waliopita wote, wakijiandaa kuanzia mwezi mtukufu wa Rajab. Leo tujiandae na jambo moja muhimu sana, tulizungumze kwamba jambo hili ni muhimu. Miezi hii ina miko. Miongoni mwa miko yake, hatutakiwi kuingia na shahna walbughdha walhasad. Hatutakiwi kuikabili miezi kama hii mitukufu, ni mwiko kuingia na magomvi ndani yake na chuki na vifundo. Na leo tutazungumzia jambo kubwa sana, atasamuh, almusamaha alkarim. Tutazungumzia leo ala alaqal jambo la kusameheana, jambo la kuridhiana, jambo la kuondosheana mafundo. Ukipita katika Hujurati kule, sifa za watu wa peponi hawana mafundo. Sifa za watu wa peponi ni watu wenye kusamehe. Ukiingia katika Suratu Mujadala, kuna aya Mwenyezi Mungu asema, walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Hapa la'afuwun ghafur, la'afuwun, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, na ghafurun, Mwenyezi Mungu pia ni msamehevu. Lakini wanachuoni wakasema ukisikia afuwun ni msamaha, tunasamehewa kutokamana na mapungufu ya kiibadati. Sala ukusali vizuri, imepita ria kidogo, kwa hiyo unapewa msamaha wa ibadati ambao unaitwa afuwun. Lakini ghafurun ni msamaha utokamanao na madhambi ya jawarih, viungo vyetu, kutizama, nadharat masmuma, usengenyi, utesi na mengine mengi. Hii inahitaji msamaha unaitwa maghfira. Na ibara za Kiarabu zikiongozana, cha mwanzo ni kizito kuliko kinachofuatia. Afuun ni bora hata kuliko ghafurun. Wengine wakasema alafu, alafu, msamaha wa afu na ghafur una different kidogo. Ghafur unasamehewa lile kosa lako, lakini halijafutwa. Mara nyingine unaenda mahakamani, unaambiwa kesi yako basi ishasimamisha, unatafuta pesa uhonge kidogo, basi na ile faili lichanwe liondoshwe, kwa sababu bado lipo mahakamani, naweza nikaitwa. Kwa hiyo maghfira, umesamehewa, lakini kule mbinguni unaonekana ulikosa.
Lakini afu ni kusamehewa na lile kosa likaondoka, ukaonekana kama umezaliwa ukiwa mtoto mchanga. Ndio maana Saida Aisha al-Alima al-Faqiha Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha alimwambia Mtume hivi, siku nikiona annani adraktu lailatal qadr ish aqulu fihi, siku nikiona nimekesha Lailatul Qadri, ina dalili zake, nikaona leo ndo yenyewe, hasa dua muhimu niombe nini? Mtume akamwambia omba afu, sema hivi, faquli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Afu ni jambo moja muhimu. Tunakuja kibinadamu sasa, tunafanya istinbat juu ya maneno yale. Maghfira ni kumsamehe mtu, lakini bado kuna kitu kimebaki ndani ya moyo. Kusamehe si jambo dogo. Watu wakikosana wawili, wakikusuluhisha au ukimchafua mtu moyo wake, atakusamehe, lakini hawezi kukusahau katika moyo. Narudia tena, wengi tumewasamehe wengi, lakini hayajaisha, yako moyoni. Mara nyingine umesamehe, no way out, nitafanya nini sasa? Nimeamua kumsamehe. Ndio maana sheria inasema huruhusiwi kumsamehe yoyote aliyokukosea mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Inawezekana unamsamehe kwa sababu unamuogopa. Huu msamaha una walakini. Msamaha unaotakiwa ni alafu inda almaqdira, namsamehe na nina uwezo wa kurevenge mara mbili yake. Huu ndo msamaha unaotakiwa. Huruhusiwi kusamehe mpaka uwe una uwezo kuchukua kisasi, na hakuna kosa lisosameheka, labda kosa ambalo la kuituhumu dini. Pengine mtu akisamehewa itavunjwa sheria yake Allah. Waman yartadid an dini, mtu akatoka ndani ya Uislamu, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana kuwa Muislamu. Na ukiamua kuwa Muislamu, udkhul fi silmi kafa, ingia mzima mzima, hakuna nusu nusu. Ukirtad unapewa siku 3. Usipotubia udhaifu huo, itakiwa ukatwe kichwa chako, sababu hukulazimishwa. Haya ni makosa yasiyosameheka, makosa ya jinai na mengi mfano ya hapa. Kwa hiyo kumsamehe mtu uwe una uwezo wa kuchukua kisasi, na msamehe unavyotakiwa, msamaha unavyotakiwa. Kwanza kabisa sio umemsamehe lakini hujaachia mbali. Kuna kusamehe na kuna kuachia mbali. Sasa hiyo haitakiwi. Inatakiwa Muislamu udili na alafu, afu, unasamehe na unaachia mbali na unaondosha kinyongo, na si jambo rahisi. Twende kidogo kidogo tu utanipata. Kusamehe kunaitwa kuwa na subira. Lazima uwe na subira ili umsamehe mtu, lazima uwe na subira. Yale maneno inna Allaha ma'a sabirin, yale maneno Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wasubirifu. Wallahi ni simple. Ukichukua blackboard na tabashirun ukaandika ubaoni na chaki, kuwa na subira, Mungu yuko pamoja na wenye subira. Ni mepesi kuyaandika, lakini uhalisia wake ni magumu, mpaka maulama na mashekhe wanashindwa na jambo hili. Si kitu rahisi. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, hebu tuambie subira ni kitu gani? Ambia subira kantakula almirara bighairi taabus, ni kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Upewe kikombe kidogo cha kahawa cha shubiri unywe, afu uwe una smile, usifanye kitu kama hicho. Sasa kuna baadhi ya watu wengi wamekukosea sana. Kuna baadhi ya watu wamekukosea, wanaumia kwa sababu hawakutarajia kukuona na mke uliokuwa naye. Mahesabu yao hawakutarajia kuendesha gari kama uliokuwa nalo, au heshima uliopewa na waumini, au wadhifa ulioupata. Yaani watu hao wamekugrade. Kwa hiyo wao unawakosea, unavyoonekana Unakula vizuri, una kazi nzuri. Wao ile miwani waliovaa kukutizama sio miwani alioivaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe. Mahesabu yao ni mengine na mahesabu ya Mwenyezi Mungu kwako ni mengine. Wao walikukadiria wewe ni mtoto wa kimaskini, utazaliwa maskini, utakuwa hapa Singida maskini na utakufa maskini. Wakikuona kuna tofauti, inaanza tatizo. Imekuwaje awe na mke kama yule? Imekuwaje awe imamu wa pale? Imekuwaje apewe wadhifa ule? Imekuwaje asiondolewe? Hawa kiprotoko wanakukosea sana na wanakudhulumu na wanaipinga neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Hawa inatakiwa uwasamehe, ndugu yangu Muislamu, ujitahidi kuwasamehe, na hakuna kosa lisilosameheka. Wengi mmetalikiana vibaya vibaya, mmeapizana, alichonifanyia wallahi simsamehe. Kuto kusamehe watu kuna madhara makubwa. Madhara ya kwanza, unateseka kwa kosa la mwingine. Kakosea mwingine, unaumia wewe, kwa nini uadhibike? Cha pili, hata zile kinga zako za mwili unaweza ukapata saktatu dimaghia, shala stroke, kwa sababu una uchungu mwingi, sababu binti yako kafanya vitendo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kamtimua binti yake nyumbani, yeye mwenyewe ni shekhe, ni mlinganiaji kwenye habari humo kajaa, kwenye social, kwenye media humo kajaa humo. Halafu binti yake kafanya ujinga huu, kaenda kubeba mimba na juba alizokuwa nazo, na kamsomesha dini. Tena mimba yenyewe alobeba kabeba na kijana wa Kikristo. Kisha mama mzazi anasema ndo kashabeba, unataka nini wewe? Na binti aombe radhi, wallahi kamtukana babake. Baba anaambia Sheikh Uthmani, namwapia Allah, huyu namlaani asipate pepo. Nikamwambia huyu lazima umsamehe, huyu lazima umsamehe. Mtume kafanyiwa zaidi ya hayo, hakuna kosa. Ambia shekhe, inawezaje kulisamehe? Nikamwambia lazima ulisamehe na utupilie mbali jambo kama hili. Hebu nikuulize, unasema mtalaka wako huwezi kumsamehe, fulani alitaka kumtongoza mke wako, wewe na yeye hamsemi, na haya ni makosa makubwa. Ikiingia kesho kutwa Shaaban, Mwenyezi Mungu anatoa msamaha dunia nzima yote, isipokuwa watu watatu hawapi msamaha. Wa kwanza mushrikum billah, mshirikina hasamehewi. Wa pili mushahinun, mwenye chuki, mwenye fundo, mwenye kesi moyoni mwake isoisha na ndugu zake, hafanyi musalaha. Kuna kijana mmoja ametuonesha arwatul amthila. Kijana, kumaliza hutuba yangu hii, kijana huyu babake anakaa mkoani, yeye yuko Dar es Salaam, kaoa mke wake, kapangisha vyumba viwili, akapata watoto wawili. Sasa mamake mzazi kafariki, baba kawa mjane. Akaona baba ana sukari, mimi nina vyumba viwili. Kaongea na mke wake, ambia huyu ni mzazi, naomba aje kukaa hapa Dar es Salaam. Baba akatoka akaja Dar es Salaam, akaambiwa sasa chumba hiki kimoja utalala na mjukuu wako mkubwa, mimi nitalala mke wangu, wewe ndo babangu, sina baba mwingine. Siku kijana huyu anamwambia babake, baba, wakati wa Ijumaa umefika, twende tukasali. Billahi alaik. Akaambia insha Allah, lakini leo mwanangu sukari imepanda, pressure, siwezi, kad balagha bi min alwaji, naumwa leo, insha Allah nitasali dhuhuri nyumbani. Anamdhania vyema baba, akaondoka kaenda kuswali Ijumaa. Sasa aliondoka na watoto wawili, mmoja kambeba mkononi, mwingine kamshika hivi. Yule mtoto mdogo hata khutba haijaanza akaanza kulia. Huyu bwana akasema nitavuruga ibada za watu, itabidi huyu mdogo nimrudishe nyumbani, alafu nirudi na huyu mkubwa. Akarudi nyumbani saa 5. Alitarajiwa atarudi saa 8 baada ya Ijumaa, lakini karudi kabla ya sala. Alivyoingia kwake, subhanallah, ndani ya kitanda chake kamkuta mke wake mpenzi yuko uchi na babake mzazi, wanafanya tendo la zinaa Ijumaa. Huyu bwana asema la usaddiqu ainaya, naota huyu si baba. Ambia mzee vipi? Ambia mwanangu ibilisi kanishinda.
Mtoto yule mkubwa ambia baba, babu na mama wanafanya nini? Akaambia usinitoe machozi, kamwite anko wako. Alipokuja anko akaambia, tizama anko, umeona kinachofanyika hapa ni sawa hiki? Anko akamwambia, Allah alimwambia mtume kwa hali kama hizi, khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid 'anil jahilin, samehe tena ondosha kinyongo bila kujali ni kosa gani, we tenda kheri, hafupuza wajinga, inna hadha minal jahilin. Haya yanaisha kwa kupuzwa. Ambia sio mepesi. Mimi leo anko nakuambia naenda kujiua, waumini wakitoka Ijumaa je kwenda kunizika. Afadhali angekuwa mtu mwingine, mke nitamwacha, lakini baba akanifungulia ukarasa gani? Akaambia ni baba yako msamehe. Akaambia basi narudi nyuma, naenda kumsamehe babangu. Anarudi kumsamehe baba, anamkuta baba na yule mke wake wametoweka, wamebeba kila kitu ndani ya nyumba. Akasema hawa wananipa ulimwengu gani? Ndo anapendana sana, ndo wameenda kuishi, alafu wote wamebloki namba. Aliumia sana, lakini akaambiwa endelea kuwasamehe. Huwezi kumlipa baba, ndio kesha kuzaa, na usiposamehe hasara ya kiimani, na wewe umemkosea mangapi Mwenyezi Mungu asosamehe hasamehewi. Mtume kafanyiwa zaidi ya haya, asema inshallah mimi nawasamehe. Baada ya muda fulani mke wake akampigia simu, miaka imepita tena, anapiga kwa tahadhari, halo baba fulani, samahani, nilikuwa naona utaniua nikaamua nikimbie. Akamwambia relax, relax, nishakusamehe. Imsahi lkhata lilukhuwa wala tamsahi lukhuwa lilkhata, samehe kosa ili undugu, ili ujamaa uendelee. Usifute undugu kwa sababu ya kosa, tena kosa lenyewe ni moja. Ukamkata dada, wengine kamkata mpaka mamake. Simsalimii, wacha nsimsalimie, sina mama sina baba. Akamwambia mke wake, wala tansau lfadla bainakum, tumehusiwa tusisahau fadhila. Wewe ulikuwa mke wangu, tukilala pamoja, tukipakua pamoja, tukizaa pamoja. Wewe mama fulani una mazuri mengi ulinifanyia, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Akamwambia kama umenisamehe, naomba nije tulee watoto. Ambia hilo sasa sahau, na leo nakupa talaka kwa wema, kwa ihsan. Tafuta mume uolewe, na ukiolewa nishirikishe harusi yako inshallah, na mimi nitashare na kusamehe kwa ajili ya Allah. Laqad afautu anka. Wewe hujafikia hapo, sijui ungekuwa wewe ungefanya nini juu ya mzee huyu. Akajaribu kumtafuta babake, mara simu ya baba ikaita. Hey, mwanangu hujambo? Ambia baba usiwe na wasiwasi. Uko wapi babangu? Nakupenda. Nipo mwanangu, nisamehe. Ambia baba, wewe ni mkubwa, hufai kuniomba mimi msamaha. Kosa la mkubwa nalichukua mimi, nishakusamehe baba yangu. Na nilikuwa nakutafuta nikupe masurufu, ukiwa na shida niambie. Akaambia sasa mwanangu, ishara ya kusameheana, tukutane tupeane mikono. Akaambia hilo la kukutana sahau mpaka naingia kaburini, kwa sababu nikikuona sura yako zitakuja dhikrayati. Mimi ni binadamu, nafsi inaweza ikabadilika, lakini amini, wallahi nimekusamehe na huna kosa mbele yangu, huna kosa mbele yangu. Maneno ya mwisho, siku nilikutana katika kuzunguka misikiti, nikakutana na shekhe wa zamani Kudamaa, tulikuwa tukimsikiliza tunapata faida zake. Akanambia nakusikiliza Othmani bwana, nikamwambia alhamdulillah, na mimi naomba hebu nipe wasaya. Hapa mimbari hapa panaitwa mihrabuni, vitani, pana mambo mengi. Hebu naomba nivune kutoka kwako, unanihusia nini mimi katika kazi ya dawa? Aliniambia neno siwezi kumsahau shekhe yule. Aliniambia jifunze kuwasamehe watu, hasa kazi hizi za kiroho. Watakukosea wengi, watakubeza wengi sana, jifunze kuwasamehe watu. Rajabu imeingia, sameheaneni Waislamu, sameheaneni. Kuna kitu kinaitwa haki na kuna kitu kinaitwa rahma. Haki ni jina la Mungu, rahma ni jina la Mungu. Tukienda haki kwa haki, yani haki bin haki, watu wengi watakufa sana tukienda haki bin haki. Lakini mara nyingine rahma iko juu kuliko haki. Kuna mtu mmoja Alimwazima mwenzie milioni 20, wakaandikishiana nyumba. Ule muda ulivyofika hakuweza kulipa ile pesa, akamwambia tumeandikishiana mahakamani Sheikh, kwa hiyo mimi nikienda mahakamani nyumba yako inauzwa, nikienda mahakamani familia inasambaratika, unarudi kijijini unaanza moja. Sija kudhulumu, ni haki, lakini hakuna bora zaidi ya hii. Mimi hizo pesa wallahi nakusamehe, naingia chumba cha rehema nakusamehe bure, ili familia yako iendelee. Kweli tunajua mke uliokuwa naye katika society hafai, anakuaibisha, hafanani na ushehe wako, anakutia aibu. Haki ya saumu ache, lakini ingia chumba cha rehema. Kuna watoto mmezaa, watoto wanakuwa kama mayatima. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Ukiwa na huruma utakuwa na tabia ya kuwasamehe watu. Ndugu zangu Waislamu, mabinti za watu mlioacha na watoto wawili watatu watano, umemwacha umetelekeza, na watoto huhudumii. Hata kama alikusaliti, shuka chini, ingia chumba cha rehema, mpe matumizi. Kuna mahakama siku ya Mwenyezi Mungu, wenye huruma ndo watahurumiwa, na wanaowasamehe watu hawa ndo watu wa peponi. Tunamwomba Allah atujalie tusameheane sote kwa pamoja. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر Ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yaumiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'daka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan.